Ya Zanzibar unaionaje?
Mazingira ya Zanzibar kwa sababu nimeyazoea, huwa nakuja mpilani kama kawaida, nimeshayazoea, naona yapo kama kawaida tu.
Ushindi utapatikana?
Ushindi wa kuchukua kombe? Baba, hilo sio la kuuliza wala sio la kuhoji. Nadhani mwenyewe umeona jinsi ya masaa yenyewe ilivyokuwa na shangwe zilivyokuwa na uhakika. Nadhani umeshasikia watu tumeshatoa uhakika kwamba tunachukua kombe.
Mwanzo ilivyotajwa New Amaan Complex ni kama vile mliingia ubaridi.
Tulivyotajiwa huku. Lazima tuingie ubaridi kwa sababu tulitangaziwa kwamba mechi wakishatoka huko Morocco inarudi inachezwa kwetu. Baadaye tukaja kusikia tena Amani sijui Zanzibar.
Kwani Amani sio kwenu?
Sawa kwetu, lakini tulizoea kabisa madhehebu ya kule uwanja wa kule kwetu wa Dar es Salaam. Ndio tulizoea, na mashabiki wengi huwa wanatoka mikoani, wanatoka wapi, wanakuja pale kufikia pale. Kwa hiyo tulivyokuja kusikia tena masuala haya ni Zanzibar, basi watu lazima walinyong'onyea na kuchoka
Sawa. Mchezo wa kwanza kule Mwarabu amekukanda goli 2-0. Unaiona nafasi ya Simba kupindua matokeo?
sana. Tena hiyo ipo sana, kwa mimi naiona ipo sana. Ipo sana.
Kabisa.
Sana tu kwa uhakika, yani tunasema.
Nini kinakupa jeuri?
Kinanipa jeuri kwa sababu kutokana na wachezaji wetu, na nadhani hata siku ile ya kwanza walivyocheza kule ni zaidi niliona wamejituma sana. Sema tu haikuwa bahati, lakini walijituma sana. Baada ya kutokana na kurudi hapa na huko waliko tangu walivyorudi Morocco, wapo huko kambini, lakini wana ugwadu sana wa kutaka kwenda kupindua kabisa, yani kugeuza yale matokeo, tuwageuzie wao ili tuchukue kombe, kwa sababu wana hasira sana sasa hivi kwa zile mbili zao walizotufunga kule. Basi sisi huku tunakuja kuwapiga tatu hawa Borokoni.
Hawa?
Hawa Borokoni.
Borokoni ndo nani?
Borokoni hao Waarabu.
Yaani RS Berkane ndo Borokoni.
Si ndio Borokoni sio?
Uhusiano wa Borokoni na RS Berkane uko wapi? Uhusiano wao, yani kwa nini ni Borokoni?
Si ndio jina lao wale Waarabu?
Berkane.
Borokani, Borokani.
Sawa, mchezo wa Jumapili nahitaji angalau goli 2, yani angalau kulevo kwa maana ya scoreboard ile.
Borokani.
Ukiangalia kikosi chako unaona kabisa hapa goli la kwanza linaweza likapatikana dakika ya ngapi na nani anafunga goli la kwanza?
Mimi kwa kuona kwamba hayo magoli mawili yote ninavyotabiri mimi ni yanafungwa kipindi cha kwanza. Nikimweka Mpanzu huku, huku nikija kumrudisha Mkwala. Katika hao wawili lazima yatafungika magoli mawili ni kipindi cha kwanza ya.
Mapema kabisa.
Na kipindi cha pili yanaweza kupatikana, yani kwa bahati nasibu tena inaweza kupatikana tena mawili, lakini kwa mimi kwa ukisio wangu hata likipatikana moja sio mbaya. Yani maana yake ndio maana nikakwambia tutachukua kombe, na maana tunageuza matokeo. Yani sisi tunacholilia hawa Borokoni tuwafunge hizi tatu tu, tumalize mchezo tuchukue kombe.
Watani zako wamefurahi.
Wamefurahi sana, lakini naambiaje kwamba wao wamefurahi lakini hatutoshindwa. Furaha yao watapiga chini.
Furaha yao
Watapiga chini kwa sababu sisi hao majirani zangu hao na wasema majirani zangu hao.
Yanga.
Furaha ni wanafurahi kweli kweli, na mpaka sasa hivi wanatuambiaje huko hata kama tumehamishwa wamefurahi sana kusikia kwamba tunakuja uwanja wa Zanzibar, wamefurahi kishenzi. Tena mimi mtaani kwangu wao wamefurahi haswa. Lakini mimi naambiaje kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na nguvu za sisi tunavyomuomba, matokeo tutashinda, watakaa watapiga hapa chini.
Kwa hiyo majirani zako wamefurahi kule nyumbani.
Sana sana tu, sana, sio kuambiwa naona. Sio kuambiwa naona.
Wananchi
Tena wamefurahi na kusema kabisa huko ndo mnaenda kufa huko.
wananchi.
Yaani huko ndo mnaenda kufa huko. Huko mkicheza hapa kweli tungekuwa na imani mtashinda. Lakini mnaenda huko, huko ndo mnaenda kufa kabisa. Lakini sisi tumeambiaje wala, ila kwa nguvu za Mwenyezi Mungu atatuonyesha tutatoka. Alafu watainamia chini.
Mbona mmetoa vitisho vingi?
Sisi tunatoa vitisho, yani tunaongea kwamba tunaweza. Tumeongea kwamba tunaweza na tutafanya babu, nakwambia utanitafuta Jumapili.
Wamesema mbuzi havuki bahari.
Sisi hatuna habari ya mbuzi, hatuna habari ya ng'ombe, hatuna habari ya jogoo. Sisi kwa niaba ya Mwenyezi Mungu hatuchezaki kwanza, tuendage mipirani sina mbuzi au tukachinje ng'ombe tufanye supu.
Laki 8 walisema mmeenda nao.
Sio kweli, ile ni wasiwasi yao, tuna maongezi yao kwa ajili walikuwa waoga. Lakini mimi nakwambiaje, walisema tumeenda na mbuzi, sijui kondoo, walisema tumeenda na mashe, lakini ile yote ni wasiwasi wao.
Wewe au wazee wafupi.
Ndio hao wazee ndo mashe.
Lakini hiyo yote mimi nasemaje, ni wasiwasi wao tu. Sisi hatukwenda na kitu chochote, na ndio maana wakazuia watu wasiende kufanya mazoezi mle ndani. Ila ninachowaambia kwamba huku Zanzibar sisi tunatoboa.
Nahisi mtani ana mkono wake.
Sana tu, tena mwingi, tena na wakutuma watu. Sio yeye tu, na kutuma watu.
Mtani ametuma.
Na kutuma watu.
Nani ametuma?
Tunajua sisi, ila ndio maana tunasisitizia kwamba watakwama.
Nani
Wapo, siwezi kuwataja, ila wapo.
wametumwa na mtani huku ili kufanyaje?
Ya. Tushindwe sisi. Lakini sasa tunaambiaje? Kwa nguvu za Mungu na madua yetu tumeomba, sisi tutatoboa na tutashinda, tutachukua kombe, tutarudi nalo Dar es Salaam, na wao pia litakuwa linawahusu.
Kwa hiyo mkichukua kombe linarudi na kwao.
Tunarudi nalo Dar, na wao linawahusu. Sina wao Afrika linawahusu.
Yanga.
Linawahusu. Itabidi walifurahie.
Rais wao hakuwapongeza mlipofika fainali. Rais wao hakuwapongeza.
Atajua mwenyewe, ila sisi ndo tunatoboa. Yeah.
Mbona na nyinyi mmemtanguliza Mangungu huku muda mrefu? Mzee Dalali yupo huko.
Si wamekuja, si unaona katika mambo yetu kama haya, wale wamefuata hamasa. Wanajua wanasimba kwa hamasa sisi moto. Na ndio maana wametangulia kama hivi leo tumekuja, sisi hapa wengine tumekuja tunarudi Dar, tumekuja kufanya hamasa. Kwa hiyo kama tumekuja kufanya hamasa lazima wazee wetu wawepo. Wametupokea, tumefanya hamasa, tunamaliza shughuli zetu, tunarudi Dar. Jumamosi, Ijumaa tunakuja tena Zanzibar kufanya shughuli yetu.
Ongea na Mo Dewji muda huu.
Mo Dewji namwambia tu na yeye atuombee dua, atutakie heri Mama Bocco namwambia ili tupate kufunga na sisi tuchukue kombe. Yeah. Je, jezi nataka. Tena nimesahau. Baba Mo, naomba mama yako Mama Bocco nalalamika, sina jezi na mechi nimeambiwa kesho kutwa zinatakiwa jezi nyekundu. Kwa hiyo jezi nyekundu sina baba, naomba unisaidie Mo kama unasikia.
Msemaji sema
Hata nikipata kote kote sio mbaya, mimi si unajua maskini. Mimi kazi yangu kusaidiwa tu.
msemaji na ya Mo.
Mbili.
Sawa, ongea na wachezaji wako sasa.
Wachezaji nawaambia wanangu, nadhani kwanza wanangu wote wananijua. Sina haja kutaja majina, wote wananijua watoto zangu wote. Kwa hiyo ninachowaomba wajitahidi, wakae kama ilivyoongelewa, wajikaze, waongee, wakae vizuri, wawaze, wasiwaze kitu chochote, wawaze mechi ya kesho kutwa. Na waomba watoto zangu mkae muwaze mechi ya kesho kutwa, mjitahidi mtutoe aibu, tufurahi. Na waombeni wanangu, msiwaze chochote, msiwaze jambo lolote, wazeni tu mechi ya kesho kutwa. Na naomba mjitume, mjipe nguvu, mkiingia uwanjani msiwe na silesi, mcheze mpira tuokoke.
Wasiwe na selesi.
Wasiwe na silesi. Wacheze mpira tuokoke.
Sawa. Ikitokea Simba imechukua ubingwa, nini utakifanya Mama Bocco?
Yani nitafurahi. Yani sijui furaha yangu sisemi. Hiyo furaha yangu sisemi nitakavyofurahi. Na hisi nitaona siku hiyo hiyo nifanye nini.
Na mtani wenu kwa mfano mkichukua ubingwa utafanyaje wale watani wa nyumbani?
Watafurahi kwa sababu na wao si umewapata. Wote tuko huku na ile kombe letu wote, mpaka wao la kwao, mpaka timu zingine zote la kwao. Kwa hiyo watafurahi pia.
Sikia mna mpango wa kulipitisha Jangwani.
Tunapita kwetu kule, si kwetu Msimbazi. Kule tukipita nalo tunakata kona kama kawaida. Tunalipeleka kwa sababu na wao si wa Afrika.
Jangwani.
Wa Afrika lazima tulipeleke.
Pale pale Kaunda.
Pale pale si wote sisi tunasherehekea jamani. Si wote sisi tunasherehekea. Tunawapelekea na wao washerehekee la kwao pia.
Wanasema msemo wenu unawarudia.
Msemo upi?
Medali bila kombe ni ilizi. Uko tayari?
Sasa sisi hatuvai ilizi wala hatuvai nini, tunachukua kombe na tunavaa kinachohusika.
Mama Bocco, ukikosa kombe
Kombe sisi hatukosi, nakwambia baba tunapata. Si nimekwambia tukipata Jumapili nitafute, si utakuwepo huku?
kuna zawadi yangu.
Huwa Jumapili nitafute, afu niambie Mama Bocco mimi hapa.
Oya kibunda. Weka hadi yako vizuri, shilingi ngapi utachukua Mama Bocco?
Ndio nitakupa hapo hapo, sikuwekei maanani, ila nitakwambia baba, haya shika, nilikwambia tunachukua kombe, shika hiyo.
Kibunda
Yani ndio furaha yangu hiyo, na furaha nyingine itafuata nitakayoiwaza. Sio laki, hata 300,000.
Bocco 300,000.
Maana siku nitakuwa na furaha ya hatari.
Kwa hiyo nisubiri 300,000 yangu.
Nakwambia sasa.
Sawa, zungumza sasa.
Mimi nawaambia, yani cha kuwaambia tu Borokoni hao, japokuwa wamefurahi sana na wao kusikia mechi ipo hapo mjini Amani hapo, lakini nawaambia waje kwa heshima na wajipange. Tilipu hii Borokoni amchukui kombe lirudi Moroko wala liende wapi, kombe linabaki hapa hapa. Njooni tu mtusapoti nye Borokoni, lakini kombe linabaki hapa hapa.
Kwa kumalizia, wana Simba ambao wananunua tiketi.
Wana Simba wanunue tu tiketi kwa wingi, tuje tujazane Amani hapo, kama alivyosema semaji kwamba hata kama Amani kutajaa ndani, watu tutakaa nje tusherekee. Haya, inshallah.